Imetimia saa 12 kamili kwa upande wa saa za Afrika Mashariki. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Tunduma FM na msomaji wako ni mimi Lameck Kigahe. Kwanza ni muhtasari wake. Licha ya tafiti za udumavu nchini za mwaka 2022 kuonyesha kuwa udumavu umepungua kwa asilimia 30 kutoka asilimia 50 ya mwaka 1972, bado mikakati na nguvu zinahitajika ili kupunguza udumavu nchini. Baadhi ya wazazi wilayani Nzega mkoani Tabora wameripotiwa kuwaozesha watoto wao wa kike katika umri mdogo kwa kuwalazimisha kufanya vibaya katika mitihani yao ya taifa kwa kisingizio cha kuwatafutia kazi mjini. Na idadi ya watu wasiokuwa na uhakika wa chakula katika maeneo ya mashariki na katikati mwa Afrika imeshapindukia kufikia milioni 82.2. Habari kamili. Tabora. Baadhi ya wazazi wilayani Nzega mkoani Tabora wameripotiwa kuwaozesha watoto wao wa kike katika umri mdogo kwa kuwalazimisha kufanya vibaya katika mitihani yao ya taifa kwa kisingizio cha kuwatafutia kazi mjini. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa mmoja wa wakuu wa shule Nzega vijijini, Jumanne Shabani, akisema amebaini hayo kutokana na kupokea kero nyingi kutoka wazazi na namna wanavyowarubuni wanafunzi wa kike kufanya vibaya katika mitihani hiyo kwa lengo la kuwatafutia kazi nzuri na ndugu ambao wanaishi nao mbali, ikiwa ni njia ya kumwozesha mtoto akiwa na umri mdogo. Akizungumza jana mkoani Tabora wilayani humo wakati walipotembelewa na mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni TECMN katika kijiji cha Isegene, amesema kuwa kwa sasa wazazi wamekuwa wanawezesha watoto wao wa kike kwa usiri mkubwa na kutumia njia mbalimbali za kuwarubuni ili wazazi wao kwa manufaa yao ya kupata mali. Aidha, kwa kiasi kikubwa wanakumbana na kesi hizo, hivyo wao kama wataalamu wanachokifanya ni kuwashauri watoto wao kisaikolojia na kuwaita wazazi wao na kuzungumza nao, na ikishindikana kabisa wanawasilisha taarifa hizo katika mamlaka za kisheria. Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Isageni Alex Madali amesema kuozesha mtoto wa kike kwa watu wa Tabora imekuwa kama ni desturi kwao. Kuona mtoto wa kike kazi yake si kusoma bali ni kuolewa. Ameongeza kuwa sasa ni wakati wa kuwatendea haki watoto wa kike kwa kuacha wapate elimu ili waweze kutimiza ndoto zao ambazo wenyewe wanaona wataiziishi. Dar es Salaam. Licha ya tafiti za udumavu nchini za mwaka 2022 kuonyesha kuwa udumavu umepungua kwa asilimia 30 kutoka asilimia 50 mwaka 1972, bado mikakati na nguvu zinahitajika ili kupunguza udumavu nchini. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mtaalamu wa lishe na mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Lishe Tanzania, Esther Nikuba, katika semina ya kuwajengea uwezo waandishi wa vyombo mbalimbali nchini ili waweze kuandika taarifa zinazohusu lishe kwa usahihi. Mtaalamu huyo wa lishe ametoa wito kwa serikali kuendelea na jitihada za kupambana ili kuhakikisha utapiamlo unakoma Tanzania, akiwataka pia wadau na sekta mbalimbali nchini kuunganisha nguvu ya kupambana na janga hilo. Aidha, ikiwa elimu itafika kwa usahihi kwa wananchi na kutumika vizuri, itasaidia watoto wanaozaliwa kupewa maziwa na mama pekee, kwa maana yana virutubisho vyote vinavyohitajika bila kupewa chakula kingine, na akifika miezi kadhaa anaanza kupewa chakula mchanganyiko kutoka kwenye makundi mbalimbali ya chakula. Akifafanua kuhusu makundi hayo, amesema kundi la kwanza ni la nafaka, mazao ya mizizi na ndizi mbivu, linalosaidia kupa mwili wanga na nguvu. Kundi la pili ni la vyakula vyenye asili ya nyama ikiwemo samaki, nyama, maziwa. Hapo inapatikana protini ambayo inasaidia ukuaji wa mtoto. Ameongeza kuwa kundi la tatu ni vyakula vyenye asili ya jamii ya kunde na mboga, akisema ni muhimu zaidi katika mahitaji ya mwili, na kundi la nne ni matunda ambalo linasaidia kupatikana kwa madini na vitamini ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kupambana na utapiamlo. Dodoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amewataka watumishi wa Tume ya Utumishi wa Umma kuendelea kushiriki masuala ya kijamii ili kujenga mahusiano mazuri na jamii inayowazunguka.
Simbachawene ametoa maelekezo hayo jijini Dodoma katika siku ya tume ambayo maadhimisho yake yameenda sambamba na kufanyika kwa matendo ya huruma kwa watu wenye uhitaji pamoja na upandaji wa miti katika jengo la Tume ya Utumishi wa Umma lililopo katika mji wa serikali Mtumba. Amefafanua kuwa kitendo cha Tume ya Utumishi wa Umma kufanya hayo yote ni ishara ya upendo na ni matendo yanayompendeza Mungu na kumfariji mwanadamu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma Jaji Hamisa Kalombola, wakati akikabidhi vyoo vilivyojengwa kwa ajili ya wenye uhitaji katika kijiji cha Samaria, amewasihi wanufaika kuvitunza na kuzingatia usafi ili vidumu. Akitoa shukrani kwa niaba ya wanufaika wenzake, Mzee Anthony Cyprian ameshukuru uongozi wa watumishi wa Tume ya Utumishi wa Umma kwa kupatia msaada wa kuwajengea vyoo ambavyo vimetatua changamoto waliokuwa nayo wakikabiliana nayo. Akizungumza kwa niaba ya watumishi wa Tume ya Utumishi wa Umma, afisa tawala mwandamizi Dina Moshi amesema ushirikiano waliokuwa nao umewezesha kutoa msaada wa vyakula, vifaa vya usafi pamoja na mavazi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 na kuongeza kuwa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 13 kimetumika kujenga vyoo 8. Tume ya Utumishi wa Umma imeadhimisha siku ya tume kwa kupanda miti na kufanya matendo ya huruma, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate tena muhtasari wake. Licha ya tafiti za udumavu nchini za mwaka 2022 kuonyesha kuwa udumavu umepungua kwa asilimia 30 kutoka asilimia 50 ya mwaka 1972, bado mikakati na nguvu zinahitajika ili kupunguza udumavu nchini. Baadhi ya wazazi wilayani Nzega mkoani Tabora wameripotiwa kuwaozesha watoto wao wa kike katika umri mdogo kwa kuwalazimisha kufanya vibaya katika mitihani yao ya taifa kwa kisingizio cha kuwatafutia kazi mjini. Na idadi ya watu wasio na uhakika wa chakula katika maeneo ya mashariki na katikati mwa Afrika imeshapindukia kufikia milioni 82.2. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Tunduma FM. Ulikuwa nami Lame Kigahe. Asante na nikusihi usikilizaji mwema wa vipindi vijavyo.